Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 153 sasa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali haina kesi 1097 za kodi za muda mrefu zenye thamani ya shilingi trilioni 360 na dola za Marekani milioni 181.4 ambazo hazijaamuliwa. Aidha, hadi Agosti 2022 kulikuwa na mashauri 854 kwenye hatua mbalimbali za usikilizaji yenye kodi inayobishaniwa na jumla ya shilingi trilioni 4.2 na dola za Kimarekani milioni 3,480,867.96 katika bodi ya rufaa za kodi na baraza la rufaa za kodi. Hivyo kwa sasa taasisi za rufaa za kodi zinaendelea kusikiliza mashauri hayo pamoja na mashauri mapya yanayoendelea kusajiliwa. Vile vile, kwa nyakati tofauti idadi ya mashauri ya kodi hupungua au kuongezeka kulingana na kasi ya usikilizwaji pamoja na usajili.
Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya CAG ya mwaka 2019 2020 na mwaka 2020 2021, kesi hizo nilizozitaja zimesajiliwa katika mabaraza yetu, Baraza la Rufani za Kodi yani TRAT na baraza la na Bodi ya Rufani za Kodi yani TRAB. Zilisajiliwa kesi hizi zenye thamani ya trilioni 360. Na hivyo kama majibu ya serikali kwamba hakuna kesi ya trilioni 360, wakati kwa mujibu wa taarifa ya CAG hizi kesi zilikuwa zimesajiliwa na mabaraza haya. Hizi kesi ziko wapi? Lakini swali la pili, zipo taarifa za uhakika kwamba katika mwaka huu wa fedha serikali iliamua kupokea bilioni 700 kupitia katika hizo kesi za trilioni 360, na katika kipindi cha Disemba 2021 na Februari 2022 serikali ilipokea fedha hizo na kuzifuta kesi zenye thamani ya trilioni 360. Kwa nini serikali iliamua kupokea fedha bilioni 700 badala ya shilingi trilioni 360 kama madai halali ya nchi?
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake aliyoyaleta. Lakini naomba Mheshimiwa Spika niweke kumbukumbu sawa. Jambo hili hata jana nimeona limejadiliwa kwa kirefu sana na nitakuomba unipe dakika ili niweze kuliweka sawa. Jambo hili liko namna hii. Ni kweli anachosema taarifa ya CAG ya mwaka 2019 ilisema hivyo. Na taarifa ya CAG ya mwaka 2019 maana yake ni ukaguzi wa vitabu vya mwaka 2018, mwaka unaofuatia nyuma yake. Lakini kilichofanyika ni kipi? Mheshimiwa Spika, baada ya mzozo kujitokeza kati ya Acacia pamoja na serikali, Acacia aliuza jambo lile kwa Barrick. Na rais wa wakati ule, Rais Magufuli, aliunda timu ya kufanya makubaliano na hao watu mwaka 2017 2018. Na makubaliano hayo yaliendelea kwenye mjadala yakaisha tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Na Mheshimiwa Spika, sherehe hizi zilifanyika Ikulu mbele ya Rais Magufuli na shamra shamra kubwa, na Tanzania tukakubali kuachilia trilioni 360 tumalize shauri lile, na tukaunda kampuni ya Twiga, na nchi nzima tunasherehekea kampuni ile kwamba ina ubia wa asilimia 16 kwa serikali na asilimia 84 kwa Barrick.
Na mambo mengine yaliyokubaliwa kwenye makubaliano hayo ilikuwa ni la kwanza ni lile la ubia kwamba serikali tutakuwa na asilimia 16 na wao watabakiza asilimia 84. La pili, wao walikuwa na kesi na sisi ya dola bilioni 2.7, wakafuta kesi hiyo. La tatu, tukakubaliana kwamba watatoa dola milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ambayo hata kwenye briefing Mheshimiwa Spika ndo mbunge wa Kahama aliyekuwa anaiulizia. Tukakubaliana hilo. Lakini si hilo tu, tukakubaliana kwamba watakuwa wanatoa dola 6 kwenye kila wakia ya dhahabu, na tukakubaliana kwamba watatoa dola milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa maabara ya madini. Kwa hiyo haya yalikuwa sehemu ya framework agreement ile ambayo ilikubalika, na baada ya hapo tukawa tumeshamaliza yale mashauri yakiwemo na mengine ambayo yalikuwa yaliyokuwa yanahusisha mjadala kwenye makubaliano yale yaliyokuwa yanafanyika. Sasa baada ya kuwa imeshafanyika hivyo, kilichofanyika kingine ilikuwa ni kuanza kupokea gawio baada ya kuwa jambo lile limeshafungwa.
Dakika moja malizia, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha maswali na majibu.
Kwa hiyo likawa limeshafungwa jambo hilo tangu mwaka 2020. Kama lilishafungwa tangu mwaka 2020, kilichofuatia 2021 tulipokea gawio, 2022 tumepokea gawio. Na dola milioni 300 ambazo ndo kama bilioni 700 ilikuwa sehemu ya makubaliano kwenye mjadala uliofanyika na sherehe ile ilifanyika Ikulu mbele ya Rais Magufuli.
Asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.